Sawa. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Rajab Kiza Kamonga, the one and only in town. Niko Sebele. Sebele hapa kwa jinsi unavyoona ni kwamba Njoo. Niko na wanangu kibao hapa.
Kibao aganyi.
Hapa tunataka kuzungumzia kitu kimoja. Sawa?
Pardon, toka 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 sere kuna. Sere bango yo.
Akitu asikire na manga tusubete twasirite.
Sawa. Andole sawa mimi.
Hapa ni sawa tu, hapa ni
Andole sawa.
Weta Nkongo na hapa na chabo
Sawa, andole sawa. Sasa
Amerika tango mata tole mbieto ono. Tole myamanga tole myamanga ono.
okay. Issue hapa ni hivi, niko nataka kujua, sawa? Okay. Tunaanza kwa kutambulisha majina kwanza. Ni usafiri gani hapa Sebele ambao unatumika sana?
Usafiri ambao unatumika sana hapa Sebele ni wa pikipiki, bodaboda yani.
Bodaboda.
Yeah.
Okay. Kwenye usafiri wa bodaboda kuna shida gani sasa kama waendesha pikipiki ambazo mnakumbana nazo kwenye kazi zenu?
Bo, yani shida ambayo tunayo hapa kwetu Sebele kulingana kazi yetu ya bodaboda.
Nafikiri mngesogea hivi. Mngesogea huku ni sawa. Okay, tuendelee.
Mm. Bo, kulingana matatizo yetu ambayo tunapotumika hapa kwetu Sebele kulingana na bodaboda zaidi sana matuma yetu ya bodaboda, yani tatizo ni barabara zaidi sana inayo ndo shida, alafu pia wewe inakimbia hiyo hivyo hivyo.
Barabara ndio shida sana.
na wakuu viongozi na wabandia barabarani.
Bo,
Okay. Sawa. Kaa tu hapa hapa tutaongea. Jina lako nani na tunaongelea juu ya matatizo ya waendesha pikipiki Mufizi yote, teritwari ya Fizi kuanzia hapa Sebele, Baraka, Fizi na sehemu zingine.
Mimi na Okay, mimi kwa jina naitwa Jafari Faraday. Mimi ni mwongozaji wa pikipiki kama vile shofa. Kazi yetu kuhusu ya wa pikipiki ni kazi ambao sisi tunakumbana nao njiani, wajambazi wako wengi katika vitongoji vya Fizi. Kwa sababu kama vile kwa mfano tukitoka hapa twende Kazimia, barabara inaharibika zaidi. Hapo hivyo wajambazi wako porini wanatubia zaidi. Kwa wengine tatizo ambayo tumekumbana nayo kwa sisi watembezaji pikipiki, tunakumbana na shida ya kwanza ni waabiria, hawatulipi kadiri gisi tunavyoendesha. Hawatupatie pesa zile ambazo tunahitajika, wanaleta pesa ndogo.
Sasa ndugu, karibu kidogo. Jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Jedone Kalenga.
Jedone Kalenga. Usafiri wa bodaboda hapa Sebele una matatizo gani?
Cha kwanza barabara ni mbovu. Cha pili kuhusu wateja wa kutoka Pasebele kuingia pale Kibanga wanatunyanyasa sana kwa ajili ya nauli. Yaani nauli ni ndogo sana, unakuta kwenda na kurudi hata versema ya moto au yaeneza kabisa.
Na labda kutokana na matatizo ambayo mko mnapitia kuendesha pikipiki, mabosi wenu ambao ni wenye pikipiki wanawasumbua kiasi gani?
rudilia kwanza, mimi sikuelewa.
Mabosi wenye bapatro ya mamoto wanawasumbua kiasi gani?
Wakati kama wewe unatumika kazi na ule patro wako mwenye moto, bo unamtumikia kazi vizuri, mwisho wa mwezi wewe kama unataka kupokea kwa ile siku yako inaenea kwenda kwenyewe iko ewa ananipatie nani ile haki yangu.
Ile haki yangu
Yeye anaanza nani my fraction, ona gisa ulikuwa unatumika tumika wewe uko unatengeneza chombo wewe siku hivi na hivi, yani utakuja kushtukia wewe mwenyewe uliotumika kazi kwa utaratibu na ukamuridhisha haki yake ili yeye ariziki na wewe upate kurizika, lakini yeye anakuja kuingiza ingiza vingine vingine ili upate
Na kutobola tu.
Kwa hiyo wanawanyanyasa sana.
Yeah.
ndio.
Na ushawahi kunyanyasika na bosi wako wa pikipiki?
Nishakawahi mwezi mmoja kutumika nikamwenezea siku zake kama iwezekanavyo, lakini akanizurumu pahali ya 80,000 akanipatia 50. Ndio hivyo.
Kwa hiyo mnatumikia 80 kwa mwezi.
Selo gisi patro wa moto atasema selo gisi utakuwa na verse selo moto yake.
Lakini si mnapiga nani sana eh?
Huko wenyewe wanapeleka kwa bosi wao 20,000.
Kuna siku na unatambusha hata na anniversary na wewe unabaki na pesa mfukoni.
Kuna siku tunatambushaga na kuna siku tunakililaka.
Huko siku kabisa utashindia hata 4,000.
Okay.
Itakubidi tena utumike kesho kwa bidii sana ili mwenye moto naye arizike.
Ili uelezee ile fasi.
Na vipi kuhusu polisi njiani, hawasumbui?
Hapa kwetu polisi hamna sana sana njiani, ila waporaji ndo zaidi ya sana yani.
Ah, waporaji. Bwana njoo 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 njoo. Kaa hapo.
Geuka hivyo hivyo.
Wewe ni nani kwanza?
Naitwa Livingstone.
Angalia TV, angalia TV kule.
Naiona TV, naiona
Hii ni Tanganyika TV imekuja kutembea Sebele. Kwanza ushakuwa na Tanganyika TV?
Tanganyika TV, nasikiaga, sijawahi kupafika.
Ah, okay. Sawa, tuko Uvira leo tunatembelea Sebele. Tatizo la waendesha pikipiki hapa ni nini kubwa?
Tatizo kubwa sana, barabara inatusumbua, alafu inasumbua sana mpaka mapikipiki haigawe hata.
Ah.
Unaenda Uvira shopping, unanunua pikipiki lako, alafu barabara mbovu sana, sijui nini.
Pikipiki inaweza ikadumu kwa muda gani?
Pikipiki
Kikawaida kwenye barabara nzuri.
hata miaka 5 inaweza kafika.
Lakini hapa inafanya miaka ngapi?
Mwaka moja, miezi 9, bia hivyo hivyo tu.
Oh. Okay. Na unaweza ukataka sasa serikali ifanye nini juu ya hizi barabara?
Serikali itujengee barabara, iwe barabara nzuri. Hata kama wezi tia gudro, lakini ikuwe line.
Okay. Serikali ifanye nini barabara ili pikipiki zidumu zisiharibike?
Yaani kitu cha msingi sana sana kwetu tunahitaji kwanza barabara zetu ni mbovu, serikali ifanye nini itupatie msaada wa kutengenezesha ili barabara, na sisi waendesha pikipiki tupate kuwa na nguvu za kuchunga nini ile chombo ambacho tunayo.
Okay, nitaongezea kidogo kwa kusudi la barabara. Unajua mapikipiki zinatuua sana sehemu za ndoa. Ile midundo midundo ya sana hapa na hapa, midundo inatuumiza sana. Kwa hiyo tunajisikia kama vile tunateseka sana na kazi ya pikipiki, kukosa tu barabara. Lakini barabara ikikuwa nzuri, hata na sisi kwenye pikipiki tutakuwa tumepumzika kabisa.
Okay, naam, asante sana. Nashukuru kwa wote ambao mnakuwa mko nayatizama Tanganyika TV, waendesha pikipiki wa okay, njoo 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 njoo. Na wewe kuja vijana wangu ambao wanataka pia waongee. Ulikuwa na nini la kuongea? Jina lako nani kwanza? Sogea.
Mimi kwa jina naitwa Mweneba Topolo na jina langu ambao natumikisha sana naitwa Le Petit Pharmacien.
Unaendesha pikipiki?
Mimi siendeshi pikipiki ila mimi ni msanii wa filamu Sebele Movie hapa Sebele.
Ah, unacheza movie Sebele.
Ndiyo.
Lakini sikukuwa na mpango wa kuongea na wasanii, ila kwa sababu wewe ni msanii, tuongee tu kidogo tu.
Ndiyo.
Ungehitaji mashabiki zako kuambia kitu gani kama msanii wa movie?
Mimi nachoomba tu kwa mashabiki zangu wazidi kusikiliza vitu vyangu na tutazidi kutoa vitu vingi zaidi.
Okay, asante sana.
Okay.
Sebele na mambo mengi sana. Unaona wote nabakia niko peke yangu. Okay, niambie, wewe ni nani?
Bwana mkubwa, mimi naitwa jina la Alex. Mimi ni mtu kutoka kwenye jiji la Sebele. Mimi ni msanii kutoka movie ya Sebele mwenyewe kabisa.
Msanii wa nini? Unafanya?
Mimi msanii wa filamu, muziki, mimi napiga zote manake.
Ah, okay.
Haya.
Sebele inaendelea sana. Naona kuna wingi wa watu, mambo mengi yanaendelea. Ulikuwa na nini la kuongea na watu ambao wako na kuangalia kupitia Tanganyika TV?
Baba, mimi la kuongea hapa sasa, shukuru Mungu sababu Sebele zetu tunazidi kuongea kila siku. Sababu tunaongea mambo ya Sebele, tunazidi wakakamaji wa Sebele wenyewe au wasimamizi wa Sebele wazidi kutufalia kila siku.
Au sio?
Ni watupatie mambo ya kukua sawa ile wanadamu wenzetu.
Poa poa.
Hamna tatizo baba.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, kwa vile ambavyo uko naona Sebele imekuwa ni moja kati ya vijiji ambavyo vinazidi kuendelea sana. Na unaona, na pia ningali nitafanya tu kukuzungusha Sebele uweze kuona maeneo mbalimbali ya Sebele kwa wale watu ambao wako nje ambao wanamisi Sebele. Nafikiri inakuwa iko ni vizuri sana ukiwa uko unaenda kuangalia Tanganyika TV, kwa sababu nakuwa niko nazunguka sehemu mbalimbali kukuletea kile ambacho wewe labda ulikuwa unakimisi, lakini via Tanganyika TV utakiona na utafurahia. Keep watching Tanganyika TV. Asante kwa kushare, kwa kusubscribe na kucomment na kulike kila video ya Tanganyika TV. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP Sebele.
Tobundore.
Nile mzee nataka nitochiba usube chuba zee.
Mzee wa Sebele. Jina lako nani?
Ni chuba ntumbe.
Hapana Bunda.
Pani bunda.
Ujua chuo beni?
Ni chuba ntumbe.
Mtumbe. Unaongea Kiswahili?
Swahili sawa bembe sawa kama vala tabanongwa Swahili bala bato banotocha.
Sawa. Sebele sasa hivi imetanuka sana. Lakini nashangaa kuona Sebele kwamba kuna sehemu za kulima ziko nyingi lakini watu hawalimi. Kwa nini hamlimi na afu mnalia njaa na kuna sehemu nyingi za kulima?
Acha bya kulima, niko nasema hivi. Nina shida ya kusema hapa. Ninasema hivi. Mbona sisi wazee wanatuambia tulipe karte za buzee ndio zitakuwa na tuonyesha tuko bazee, tulipe 6500. Sasa tunashangaa. Sisi tunapatia kwa makarte yenye tulishachoka, tulianza kutumika tangu na mbeleji mpaka sasa tena wanatuambia mulipe karte ya buzee yenye mtakuwa mnaenda kuonyesha mjia. Sasa biko na maana gani? Na huko wanasema musilipe kodi mwe bazee, kumbe mulipe karte za buzee za 6500. Sisi tunashangaa abiko mzuri, tunashangaa navyo. Kama ndio kawaida ya serikali hatujui.
Serikali sawa sawa, ha?
Yaani hapa hivi nani msamani brother, tulisaulika ingine neno kidogo ya nani ya ziada. Yaani inamaanisha hivi, kulingana na kazi yetu ambayo tunayo, tunaona sisi mabiro, biro za montari zinazidisha. Utakuwa huko na huko barabara unalipa nani serikali haki yake, unakuja unaenda kule kununua plaque, assurance, vinyeti, kila kitu unaeneza, lakini kuja kukuta kwingine nani kwingine masektere nani zingine kamba zingine biro za masektere, hapa nalipa 1000 francs, hapa 500, hapa ingine na hivyo na hivyo. Sasa inaonyesha kwamba sisi huku tunasumbuliwa sana, na utakuja kukuta receipt ambayo huko unaipata wewe au ienezi ile kiwango ambacho unaweza kuingiza ndani ya poshe. Sasa hiyo ni masumbuko kidogo kidogo ambayo inatusumbua. Tunakuja kuingia kulingana na nani na biro zetu za montare. Unaweza kuwa huko rais wa montare, hapa sasa unageuka ushakuwa mtu wa Transcom. Sasa wewe nani biro ya montare ambao unaangalia yani mwangalizi wa kimontare wa kwa jumla axe ya Sebele. Sasa utakuja kugeuka tena nani Transcom ikishangia hapa, mimi ndio nishakuwa nani president tena wa nini wa Transcom. We Espeta na yeye anageuka wa Transcom. Sasa inamaanisha kwamba sisi tunachanganyikiwa bila kukosa kuelewa kama tutafanyaje kulingana na kazi yetu hii, ambapo ndio inakuja nani kazi yetu vurugo inakuwa mingi sana. Haya.
Sawa, hilo ndo swala ambalo mlikuwa mnakosea kuzungumza, ni kwamba waendesha bodaboda wa Sebele mnanyanyasika sana.
Yeah.
Ofisi za kuwatoza toza 1500. Mimi nimetembea nimeenda kule Nemba. Nimekuta kuna sehemu hapo unalipa, hapo unalipa, hapo sasa na unalipa bila kupewa receipt. Unaona?
Sasa ndio maana yake mimi niliona afadhali tupate nani ya ziada, tuongezee matatizo mengine ambayo tulikuwa tulishasahau.
Kwa hiyo ni kazi ya serikali ambayo itafanya kuhakikisha kwamba ina waendesha pikipiki wa Fizi wanapata ile afueni. Ulikuwa na nini la kuongea ndugu? Sogea, sogea, sogea.
Na mimi la kuongea niko naongezea kuhusu kishofere.
Sogea huko.
Mimi ni emporist na miaka 15 kwenye barabara ili niko natembeza pikipiki, ila tuko na tatizo hili moja, barabara na zone ya Fizi inanyanyasika sana kuliko zone nyingine. Nikitoka hapa nikienda Uvira, kamba ambazo niko nazilipa huku sizikuti kule, lakini chenye kio kinanishangaza roho yangu, nikija huku zone ya Fizi huku, nikifika huku tu, ina maana nalipa vitu vya mingi sana kuliko gisi pengine panalipiwa. Na barabara ni za shida, barabara ambazo tunatembelea ni za shida. Pikipiki yangu hii ya miezi 8, lakini ona gisi ilivyo kuhusu ya barabara.
Tone pikipiki, sogea, sogea, sogea. Ah, hii ndio pikipiki yako hii.
Ndio pikipiki yangu hii ya miezi 8, lakini ona gisi ilivyo hangaika, kwa maana barabara ni mbovu.
Iko na miezi 8.
Sasa kifupi ni hichi tutezi tukalombe sisi wa Montare, sisi tuko nakufa bifo vya magafla kuhusu barabara.
Okay.
Tunakufa bifo vya ghafla kuhusu wafugaji wanachililia vitu ovyo vinaenda mubarabara. Sasa sisi ke tunahitaji ni hichi, barabara iwe nzuri na watu waendelee kutupenda, wasitutilie mabiro mingi mingi huko. Nakuta hapa pako Transcom, pako manini vya masektere, kuko nini mayo mabiro bwengine bwengine bwenye hatujui hata.
Unajua baada ya kuongea na vijana ambao ni waendesha pikipiki, Na tuliweza kusikia kile ambacho waliongea, matatizo yao na shida zao, lakini pia Sebele kuna kitu kingine kikubwa ambacho kimeendelea tofauti na labda vijiji ambavyo nilipita pitia huko. Kuna MoneyGram, pia kuna Western Union hapa. Na kijana hapa, mambo vipi?
Poa.
Naona usishike mic. Wewe ni nani?
Kwa majina najulikana Alfan Adrien Disiel.
Alfan Adrien Disiel. Tasogea kidogo huku. Naona hapa unafanya biashara gani kwanza?
Sawa. Mimi si mfanya biashara ila mimi ni mtumishi, mwajiriwa katika nyumba ya wafanyabiashara.
Si ni biashara unafanya?
Sawa.
Biashara ya pesa ndio unafanya.
Nafanya biashara ya pesa.
Ni pesa za aina gani ambazo
Yeah.
unazitumikisha?
Kifupi ni pesa ya benki. Benki ambayo inatumika hapa kwenye benki ndogo. Yaani tawi zangu zote ziko ni Bukavu. Mimi hapa nimekuwa ni tawi ndogo ambayo nimechukuliwa kutoka Bukavu. Kifupi biashara nafanya hapa ni watu ambao wanatumiwa hela zao kutoka nje ya nchi wanakuja kuchukua hapa, na wale ambao wanataka kutuma pesa nje ya nchi wanakuja kutuma hapa
Wala. Okay. Kwa hiyo hapa kama mtu yuko Australia, yupo Canada, yuko wapi, anaweza katuma pesa wapi hapa Sebele na zikafika Sebele na mtu akaja kuchukulia hapa Sebele.
bila usumbufu kabisa, ndugu mtangazaji,
Kama ni mtu wa kutokea Nemba, Lubonja, wapi, address ni Sebele tu, atafika hapa na atapokea pesa yao.
bila shaka kabisa.
Kuna utaratibu gani ambao mnafanya ili mtu kupokea pesa?
Utaratibu upo, sababu kila kazi iko na utaratibu wake. Utaratibu wa kutuma pesa nje ya nchi. Yule atakayetuma pesa ataongea kwanza na yule ambaye atakayemtumia pesa. Anamuomba kadi yake ya uraia au kitambulisho chake kile ambacho kina majina yake. Sababu sisi tunatumia mtu pesa kupitia majina. Unakuja, tunajaza, tunaandika hela ngapi unataka kutuma, tunaweka kwenye karatasi ipe, karatasi iko ndani, na tunatuma kile kiwango cha pesa. Huwa sisi hatutumi makongomani, tunatuma tu ni dola.
Ni dola. Na kupokea wakituma dola hapa, mtu akija kuretiria na retire dola ama makongomani.
Wakituma dola, wakituma pesa wanatuma dola, ila watakapokuja kupokea hapa tunakuwa na kawaida ya kuchanga hela.
Okay. Toa ujumbe kwa watoto wa Sebele wa wapi Nemba na wapi ambao wanapatikana nje ya nchi kwamba tayari hapa kuna sehemu ya kutolea na kutumia pesa, kwa hiyo wasihangaike tena kutuma Baraka Uvira, hapa hapa Sebele inawezekana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ujumbe wangu kwa raia wote ambao wanisikiliza na ambao wanafuata Tanganyika TV, kwamba kwa wote wale ambao wako popote pale walipo, ambao wanataka kutuma hela popote pale duniani bila usumbufu, ikiwa anaona Baraka ni mbali, Uvira ni mbali, anafika tu hapa Sebele, tunafanya ile kazi bila tatizo.